Okay, unavyozungumzia matajiri ambao wanazisimamia timu kubwa Tanzania, hii unamzungumzia Mo ambaye hii leo akiwa maeneo ya Mkapa anaenda kuchinjana na Agosto. Wamekuja hapa kwa ajili ya kucheza hilo game na inasemekana kwamba Mo leo anagawa soda ya bure, yani kwa mashabiki wa Simba ambao tayari wameshafika maeneo haya, anatoa soda moja moja kwa kila shabiki bure kabisa, ikiwa ni ishara ya kwamba wanaamini hii leo wanaibuka na ushindi. Nipo na mmoja kati ya mashabiki ambao tayari wameshachukua kinywaji kwa ajili ya kuingia uwanjani kuupoza moyo, wakishangilia timu ambayo inayowakilisha Tanzania ndani ya ulimwengu wa soka. Mambo vipi brother?
Eh bana, poa kama kawaida mwamba.
Kama kaa, unyama ni mwingi.
Baridi. Oya wewe unyama.
Naona umeshikilia kinywaji mwanetu.
Oya wewe hii hapa mwanangu.
Okay, ni kinywaji kutoka kwa nani?
Safi. Oa kutoka kwa Mo Dewji huyo. Yaani Mo Dewji kaamua kugawa soda kwa mashabiki wote watakaokuja hapa Taifa, wanapata hii kitu unajua.
Mo Dewji.
Hii kitu au vipi bwana, iko fresh yani. Si umeona mimi nafungua, yani mimi nakunywa, yani iko fresh nini na kutia mzuka. Umeona bana, afu hii hapa kitu unajua ni Malta unajua au vipi bana?
Okay.
Sema nini mimi na mashabiki wote ambao wako nje ya uwanja huu unajua au vipi bana? Sema nini? Baridi waje Taifa, umeona kama hizi unajua. Kama hizi bure unajua au vipi bana? Unagawia tu. Waje mashabiki huku, waje waangalie boli unajua au vipi? Mnyama anashinda mbili.
Mnyama anashinda mbili.
Anampiga Agosto mbili.
Unaamini ni nani atawapa matokeo Simba leo?
Goli la kwanza anafunga mwenyewe mwenye saluti zake, mwenye saluti Moses Phiri, muite jenerali.
Okay, Moses Phiri, okay.
Bao la pili anafunga yule mtoto anachukua kiatu cha dhahabu yule mtoto Pape Ousmane Sakho.
Osman Sakho.
Mnyamwezi huyo hapo.
Vipi wale wenzetu upande wa pili leo wanachomoka?
Bana, kuna klipu jana moja nimeiona kwenye WhatsApp wangu wamenitumia. Wale jamaa wamejiandaa unajua. Kuna watu yani kama wamevaa makanzu afu wanapiga bunduki kama uliiona unajua. Wanaitaka Yanga, yani muda wote wanaitaka Yanga. Sasa kule hawana meza unajua, Waarabu unajua watumii wale Waislamu hawatumii meza. Wanatumia majamvi, wanatumia na mikekea. Sasa ile kama unaenda kupandua meza, meza kule hawana. Wale wanatumia majamvi na mikeka. Sasa kama ukipindua mkeka, sasa kama umefanya kazi ya kanisa unajua. Kwa kule bwana ndugu zetu kazi hawana. Sema huruma nyingine Azam kule hawezi kutoboa Azam, hawezi kumpiga mtu nne. Mbona nne bila, yani shughuli imeisha. Kipanga lolote linaweza katokea. Tanzania tunaweza kabakisha mechi nani moja, timu moja tu, Simba. Simba.
Kwamba Simba ndio itabaki kuwa kidedea, au sio?
Yaani Simba ndo anabaki kuwakilisha Tanzania.
Au sio?
Unaona katika timu nne, Kipanga, Azamu na Yanga na Simba. Simba ndo anayebaki. Nitafute baadaye, mimi namba yangu nakupa, nipigie, niambie yale yale uliotabiria yametokea. Yaani Yanga hawezi kushinda kule kwa Waarabu. Yaani sawa sawa na kumuombea baba yako afe, afu wewe ulisimali. Yaani hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Yanga hawezi kutoboa mjomba.
Kwa maana ya kwamba Yanga kushinda kule ni sawa sana kumwombea baba yako afe.
Alafu wewe ulisimali.
Hayo ni maneno ya mashabiki ambao tayari wapo maeneo ya kwa Mkapa, lakini pia tunazidi kupiga story na watu ambao wapo hapa maeneo ya kwa Mkapa.
Oa hii hapa unaona?
Bana, mambo vipi? Safi safi.
Safi shwari. Kama kawaida.
Unyama ni mwingi.
Kama kawaida.
Naona umeshikilia kinywaji bwana.
Kama kawaida.
Umelipia?
Ah, kutulipia wapi? Mambo haya yanapatikana Msimbazi tu haya.
Yanapatikana Msimbazi tu.
Pande wa pili hakuna mambo kama haya.
Kwamba ndio mechi pekee ambayo vinywaji vinagawiwa bure.
Bure kabisa.
Au sio? Unaitwa nani?
Naitwa Omari Musa.
Umetokea maeneo gani? Hapa hapa Dar es Salaam au ni nje?
Hapa pa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam. Na unaamini ni nani ambaye ataupa ushindi timu ya Simba siku ya leo?
Wote ni wachezaji wetu.
Wote ni wachezaji wenu.
Yoyote atatoa ubingwa ndio huyo huyo.
Ni mchezaji gani ambaye unaamini kwamba anaweza akasimama kidedea siku ya leo?
Wote mimi nawakubali kwa sababu wanapiga kazi.
Wote. Wote?
Nawakubali.
Kwa hiyo unawaambia nini wale wenzetu ambao wako
Kwa sababu ndio kwa maana kwamba Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja, au sio?
Ni nguvu moja. Ya.
Unyama unakuwa mwingi.
Mwingi sana.
Simba na nguruma, anaipeperusha bendera ya Tanzania, au sio?
Simba na nguruma. Kama kawaida sisi ndio wa kimataifa, watu wache kama tulivyo yani.
Nakubali. Okay.
Wasubirie saa 3 ya usiku. Kiboko cha saa 3 ya usiku moto wao nauona.
Wasubiri saa 3 ya usiku? Nakubali.
Haina shida.
Bana, tupo bado maeneo ya kwa Mkapa right now. Tunazidi kupiga story na watu ambao wamefika maeneo haya, lakini pia nikujuze kwamba leo soda zinagawiwa bure kabisa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kupata kinywaji changu mapema kabisa kutoka kwa Mo, au sio?
Kama kawaida, wewe mkubwa kama kawaida baba mzee wa Azam.
Hey.
Wawili chukua moja moja kitu tamaa.
Okay, ni kwa hisani kubwa ya Mo na tufanya leo tuna enjoy vinywaji, au sio?
Mo kaamua kutoa za bure hizi.
Mo kaamua
kutoa za bure tajiri.
Boy brother ni aje? Kama kawa.
Kama kawaida.
Nyamani mwingi.
Fresh.
Inasemekana kwamba hizi soda zote zimetoka kwa Mo, ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana Mo ameamua kuwafurahisha mashabiki wa Simba siku ya leo.
Kaamua kugawa kwa mashabiki wote wa Simba.
Eh bana, big shout kwa wana Simba ambao tayari wako maeneo haya. Hizi ni soda ambazo tunapewa sisi mashabiki wa Simba ambao tuko maeneo ya viwanja vya kwa Mkapa. Pablo the super presenter in town.
Bako tena hapa mija nini? Chukua.
Lete mzungu. Lete mzungu.
Wana Simba